Asante sana ndugu zangu wana IBM Channel. Asante sana wana ukuu wa Mwafrika wa baba ya kivita historia ya dunia. Asante sana wale wote ambao wameamua kuwa na sisi katika kuusaka ama kuutafuta ukweli ili kuishi katika maisha ambayo ni halisi zaidi. Lakini fahamike ya kwamba ni wachache sana ambao ni uwezo wa kusimama na kusimamia ukweli. Ni wachache sana katika hii dunia wenye uwezo wa kusimama na kukemea mabaya. Ni wachache sana ambao wana uwezo wa kusimama dhidi ya Marekani. Ni viongozi wachache sana katika hii dunia ambao waliwahi kusimama na kuikemea Marekani na kuisema vibaya Marekani na kuikosoa Marekani kwa mambo yake maovu ambayo Marekani imekuwa ikiifanya kwa miaka isiyopungua 200 kama sio 300 sasa tangu Marekani apate uhuru wake mwaka 1776 huko nchini Marekani. Asante sana. Hata hivyo niseme wazi kwamba wabishi ndio huwa wanadumu na wabishi bado wapo, wagumu wanadumu na bado hawajaisha bado. Hata hivyo niseme kwamba katika mgogoro huu ambao unaendelea sasa huko nchini Ukraine, kwa maana kwamba Urusi ameamua kuingia vitani, maana kwamba rais ama kiongozi mkuu wa Iran ya Khamenei, kiongozi mkuu wa Iran Khamenei alisema kwamba kama Putin usingevamia Ukraine, na alimwambia hadharani mbele ya vyombo vya habari bila kuficha kwamba kama Putin usingevamia Ukraine, kama Putin usingechukua maamuzi magumu ya kuvamia Ukraine, basi huenda wao wangekuvamia wewe. Kwa hiyo ifahamike ya kwamba kumbe kama Putin asingevamia Ukraine, basi huenda siku za usoni Umoja wa Magharibi, Umoja wa Manyang'au, NATO, Umoja wa Ulaya, basi wao ndio wangemvamia Vladimir Putin. Kwa hiyo ni kwamba cha ajabu ni kwamba wamewahiwa, au cha ajabu ni kwamba Vladimir Putin amewahi, amewawahi mapema. Lakini kama isingekuwa hivyo, kama Putin asingechukua maamuzi magumu ya kuivamia Ukraine, basi huenda ikawa tofauti kwamba Umoja wa Ulaya, Umoja wa Manyang'au, NATO na Marekani wao ndio wangeivamia Urusi. Wao ndio wangeivamia Urusi, kwa sababu kumbukwe pia mataifa yote ambayo yanaizunguka Urusi, mataifa yote ambayo yanapakana na Urusi, mataifa yote wote hawa ni wanachama wa NATO. Ndio maana lengo kubwa la Putin ameamua kujihami mapema, kuonyesha nguvu zake mapema, kuonyesha uwezo mapema, kwa sababu amezungukwa na maadui. Mwiba unapokuwa bavuni mwako, mwiba unapokuwa bavuni lazima uutoe. Ukiwa na mwiba unakuchoma, ukiwa na mwiba unakusumbua, dawa yake ni kuutoa. Sasa Putin amewawahi mapema manyang'au. Na itakumbuka pia katika hotuba ya Vladimir Putin, hotuba ambayo aliitoa mwaka 2014 baada ya ushindi wa kuchukua Crimea, alisema ya kwamba Umoja wa Wazungu, Marekani na washirikina wake wote, kumbe nyuma ya pazia walikuwa wanajiandaa kuigawa Urusi, kwa wanajiandaa waigawe Urusi katika vipande vipande, kwa sababu Urusi nchi pekee duniani yenye akiba kubwa ya ardhi ni Urusi, nchi pekee duniani yenye akiba kubwa ya gesi ni Urusi, nchi ukiachia mbali Venezuela, nchi pekee duniani yenye akiba kubwa ya madini ya dhahabu ni Urusi, nchi pekee duniani yenye akiba kubwa ya madini ya uranium ni Urusi, nchi pekee duniani yenye sehemu kubwa ya bahari ni Urusi, nchi pekee duniani kwa ukubwa ni Urusi. Kwa Urusi na sehemu kubwa ya Urusi hawakai watu, sehemu kubwa ya Urusi hawaishi watu, lakini kuna rasilimali za kutosha, za kutosha. Hivyo Magharibi, Marekani na washirika wake wote wana mpango mkakati wa siku za usoni kuigawa Urusi katika vipande vipande, waigawanye Urusi katika vinchi vidogo vidogo. Lakini yote haya yameonekana kugonga mwamba, yameonekana kugonga mwamba. Hata hivyo, mmoja ya kiongozi ambaye ni rafiki mkubwa wa Vladimir Putin wanasema katika wajinga wote hawezi kuwa wajinga, atakuwa tu mmoja mwenye akili. Hata hivyo, barani Ulaya wazungu, vita vya Ukraine na Urusi vimewagawa bara Ulaya. Vita vya Ukraine na Urusi vimeugawa Umoja wa Ulaya. Wanapingana wao kwa wao, hawaelewani, mambo ni mengi, muda ni mchache, maisha magumu, uchumi umeyumba, uzalishaji umepungua kwa kiwango kikubwa barani Ulaya, maandamano, viongozi wanajiuzulu, bado hali ni tete, bado hawajaona bado. Hata hivyo, mbali na kwamba Umoja wa Ulaya mapema sana, mapema sana mwezi wa tatu walipoanza kumwekea vikwazo Vladimir Putin, vikwazo vya kiuchumi, vikwazo vya manyang'au, kwa sababu lengo kubwa la kumwekea vikwazo Putin, lengo kubwa la kuibana Urusi, lengo kubwa ni kutengeneza mazingira kwa wananchi wa Urusi ili wamchukie Vladimir Putin. Lengo kubwa la Umoja wa Ulaya na manyang'au Kumwekea vikwazo vya Putin ilikuwa ni kutengeneza mazingira ya kiuchumi ili serikali ya Putin ianguke, lakini yote hayo yameonekana kugonga mwamba. Yote hayo yameonekana kugonga mwamba. Wamejipanga, wamefanya kila namna, wametumia mpaka akili yao ya mwisho kuiangusha Urusi, lakini yote yameonekana kugonga mwamba. Hata hivyo, ufahamu pia kwamba Vladimir Putin anaungwa mkono baadhi ya viongozi na baadhi ya viongozi, baadhi ya marais Ulaya wanamuunga mkono Putin, nyuma pazia na mdisi, lakini ndani ya mioyo yao, ndani ya nafsi yao wanamuunga mkono Vladimir Putin. Mmoja wapo ni kiongozi kindakindaki, rafiki wa muda mrefu sana, huyu sio mwingine aitwa Peter Lukashenko. Huyu ni kiongozi wa taifa la Belarus. Na ikumbukwe Belarus ni moja ya taifa ambalo linaongoza kwa uzalishaji wa mbolea duniani. Hivyo ifahamike kwamba pia Umoja wa Ulaya wanaitegemea Belarus katika mbolea. Umoja wa Ulaya wanaitegemea pia Urusi katika mambo yao mengi, katika gesi, katika mafuta, katika chakula, katika mbolea, katika dhahabu, madini ya uranium. Umoja unategemea Urusi katika mambo mengi. Hata hivyo, ikumbuke kwamba mbali na kwamba alikuwa amewekea vikwazo Urusi vya kiuchumi kwa hatua zake alizozifanya kuivamia nini? Kuivamia Ukraine. Lakini hata hivyo imeonekana wazi kwamba mataifa ya Ulaya bado yanafanya biashara na Urusi. Mataifa ya Ulaya bado wanaingizia pesa nyingi sana Urusi. Mataifa ya Ulaya bado hawajaacha kufanya biashara na Urusi kwa sababu wamekuwa wakinunua gesi yao bado, wamekuwa wakinunua mafuta bado, wamekuwa wakifanya mambo mengi. Kwa hata hivyo ni wazi kwamba Umoja wa Ulaya haujui ufanye nini. Umoja wa Ulaya haujui cha kufanya mpaka sasa hivi. Umoja wa Ulaya wamevurugana wao kwa wao. Ndio maana taifa pekee ambalo limepinga, taifa pekee ambalo halijamwekea vikwazo Urusi, taifa pekee ambalo halijatangaza vikwazo dhidi ya Urusi, basi ni pamoja na taifa la Hungary. Hungary wamegoma kumwekea vikwazo Urusi. Hungary wamesema wao sio wajinga, wao sio wapumbavu, kwa sababu hawako tayari kufa njaa kwa sababu ya Urusi, kwa sababu ya Marekani. Kwa hiyo Hungary wamegoma kuwekea vikwazo Urusi. Hebu angalia hizi rekodi hapo kwamba mpaka sasa hivi ukiangalia tangu mataifa ya Ulaya, na huu ndio unafiki ambao wa magharibi wanao. Huu ndio unafiki ambao mzungu anao. Huu ndio unafiki ambao tumekuwa tukizungumzia muda mrefu kwamba hawa watu ni wanafiki, hawa watu wapo kimaslahi. Urusi ametukumbusha kwamba Umoja wa Ulaya hawana nguvu, sio kitu. Urusi ametukumbusha kwamba Umoja wa Ulaya kuna wanafiki wengi. Urusi ametukumbusha kwamba ukiwa na nguvu, ukiwa na akili timamu, Marekani hakuambii kitu. Haijalishi una uchumi mdogo, haijalishi una jeshi dogo, lakini Marekani hakuambii kitu. Urusi ametukumbusha kwamba Marekani ni simba wa kuchora, joka la kibisa, jogoo wa kuchora asiyewika. Sasa angalia tangu vita vianze, angalia pesa ambazo Umoja wa Ulaya umeingizia Urusi. Na ndo mfahamu ya kwamba ni nani ambaye anafadhili vita vya Urusi, vita vya Urusi na Ukraini? Ni nani ambaye anachochea mgogoro Urusi na Ukraini? Ni nani ambaye hataki vita vya Ukraini na Urusi viishe? Ni nani ambaye anataka vita viendelee kupiganwa wakati angali kwake yeye apigani? Ni nani? Umoja wa Ulaya umejaa wanafiki wengi sana. Angalia pesa ambazo wazungu wamemuingizia Urusi tangu vita vianze. Angalia rekodi zinasema hivi. Na hizi ni data kutoka WION, ni data hizi. Angalia China peke yake. China peke yake. China peke yake wamemuingizia Urusi kwenye mafuta. Kwenye mafuta dola za Kimarekani bilioni 13.15. China peke yake. Angalia Ujerumani peke yake. Vita zinaendelea. Ndio mfano kwamba nani ambaye anaihujumu, nani ambaye anafadhili vita? Mfadhili mkubwa wa vita vya Ukraine na Urusi ni nani? Angalia hiyo, angalia hii hapa. Ujerumani peke yake, mbali na kwamba wanalalamika, oh, si nimepanda imeshuka, wanamwekea vikwazo, lakini wao wenyewe wamekuwa ni mstari wa mbele kununua mafuta ya Urusi, kununua gesi ya Urusi. Nyuma pazia wanampiga vita Urusi, lakini katika viunga vyao, katika mioyo yao bado wanamuungisha Urusi. Sasa angalia unafiki wa wazungu. Haya, Ujerumani peke yake amemuingizia Urusi dola za Kimarekani bilioni 12.63 tangu vita vianze. Angalia Italy peke yake, Italy ambayo tumeona juzi hapa waziri mkuu wa Italy amejiuzuru, ameshindwa kuendelea, ameona hali ni mbaya, ameona asiwe mnafiki, hawezi, amejiuzuru waziri mkuu wa Italy. Mara ya kwanza alizuiliwa, lakini majuzi hapa amejiuzuru. Haya, angalia Italy peke yake wamemuingizia Urusi kwenye upande wa mafuta na gesi dola za Kimarekani bilioni 8.14. Huyo ni Italy peke yake. Netherlands peke yake, hao mara nyingi wa Netherlands hawapendagi vita sana, lakini pia wamo. Netherlands peke yake wamemuingizia Urusi dola za Kimarekani bilioni 8.14. Sawa.
Uturuki, huyu mnafiki mkubwa kina Erdogan, huyu naye haeleweki, mara anajifanya msuluhishi, mara yuko Ukraine, mara yuko Urusi, mara yuko Irani, mara yuko Umoja wa Ulaya, lakini pia tumwache, hao ni ya kwake. Amemuingizia Urusi bilioni 6.99 dola za Kimarekani. Haya, Poland ambaye ndo yuko mstari wa mbele pia na yeye kumpiga vita Urusi, kumsema vibaya Urusi, oh Urusi wewe unafanya makosa kuvamia Ukraine. Kwa hiyo wataka wao ndio wavamia Urusi, sio Ukraine. Poland amemuingizia Urusi dola za Kimarekani bilioni 4.59 kwenye mafuta na gesi peke yake. Ufaransa amemuingizia Urusi dola za Kimarekani bilioni 4.49 peke yake. Haya, India amemuingizia Urusi dola bilioni 3 55 kwa miezi kadhaa hapo juu iliyopita. Belgium amemuingizia Urusi dola bilioni 2.71. Umeona? Ukijumlisha wote kwa ujumla wamemuingizia Urusi zaidi ya dola bilioni 40 na kitu kwa miezi miwili iliyopita. Hawa ni wazungu wazungukeni. Hawa ni wazungu wazungukeni, na hawa ndio ambao kila siku wamekuwa wakipiga vita, wakimpiga vita Vladimir Putin. Hata hivyo, mtaalamu mmoja ambaye ni waziri mkuu wa taifa la Hungary huyu na kiongozi kindakindaki na hasimu mkubwa ama rafiki mkubwa wa Vladimir Putin kwa muda mrefu kidogo, amesema kwamba haoni kama Umoja wa Ulaya, haoni kama Ukraine anaweza akashinda vita, kwa sababu lengo la Umoja wa Ulaya, unajua Umoja wa Ulaya wao wanataka kushinda vita na sio amani. Sasa na lengo la Marekani pia wanataka kushinda vita na sio amani. Na ukiangalia NATO pia wanataka washinde vita sio amani. Yaani wanataka wamshinde Urusi kupitia Ukraine. Lakini wanaoumia ni wananchi wa Ukraine, wanaoingia hasara ni wananchi wa Ukraine, na Umoja wa Ulaya na Marekani hawataweza kuijenga Ukraine ndani ya usiku mmoja. Ikumbuke Ukraine ikiharibiwa vibaya na vita, itachukua zaidi ya miaka isiyopungua 50 au sio miaka isiyopungua 20 kuirudisha Ukraine pale ilipo leo. Lakini pia vile vile Ukraine, vita hivi vimeingiza Ukraine katika madeni ambayo Ukraine mwenyewe hawezi kuyalipa kwa miaka isiyopungua 50 mpaka 200. Maana Ukraine ipo vitani, lakini pia imeingizwa katika madeni ambayo hataweza kuyalipa kwa miaka mingi ijayo. Sasa waziri mkuu wa Hungary ambaye ndio kikwazo kikubwa, ndio mpinzani mkubwa wa Umoja wa Ulaya, na Umoja wa Ulaya umekuwa ukimwandama mno na kumwekea vikwazo kwa sababu Hungary imekuwa taifa pekee ambalo halikutangaza vikwazo dhidi ya Urusi. Hungary ni taifa pekee ambalo Hungary inalaumu Umoja wa Ulaya kufadhili vita vya Ukraine. Hungary inalaumu Umoja wa Ulaya kuwa wachochezi wakubwa ambao wanataka vita na sio amani. Hungary imekuwa taifa ambalo limetengwa na Umoja wa Ulaya, na sijui nini kinachoenda kutokea bwana, sababu Bi Ursula ambaye ni rais ama mwenyekiti wa Umoja wa Ulaya amesema kwamba kuna haja ya kuitenga Hungary, sababu Hungary amekuwa ni mshirika mkubwa wa Vladimir Putin na amekuwa pia ni mkosoaji mkubwa wa kila hatua ambayo imekuwa ikichukuliwa na Umoja wa Ulaya. Amesema hivi haoni kama Ukraine ataweza kushinda vita. Huyu ni waziri mkuu wa Hungary anaitwa Viktor Orban. Amesema Viktor Orban believes that Ukraine will never win the war. Na hii ni kulingana na taarifa za Reuters. A Hungarian Prime Minister Viktor Orban believes that Ukraine will never win the war. The agency quoted Orban saying that Kiev is not able to win a military confrontation with Russia. Kwamba Ukraine hana uwezo huo wa kuishinda Russia vitani. Hiyo ni kauli ya Viktor Orban, waziri mkuu wa Hungary. Lakini pia amesema vita vya Ukraine na Urusi huenda ndio vikawa vita vya mwisho ambavyo vikasababisha kuanguka kwa Umoja wa Ulaya, kuanguka kwa Marekani pia. Hiyo ni kauli ya mmoja kiongozi mkuu barani Ulaya, waziri mkuu wa Hungary ametamka hayo. Lakini pia amesema hakuna uwezekano wowote ule wa Umoja wa Ulaya, wa Ukraine na Urusi kukaa meza moja kuyamaliza. Kwa hiyo njia pekee ambayo wamechagua Umoja wa Ulaya, njia pekee ni kuingia vitani. Atakayeshinda vita ndo ameshinda kila kitu. Kwa hiyo hayo ni machache ambayo ameyatamka huyu kiongozi wa muda mrefu kidogo wa Austria Hungary ya kwamba haoni dalili yoyote, na tumekuwa tukiwakumbusha watu wa kwamba vita vya Urusi na Ukraine vinatamatisha utawala wa Marekani. Vita vya Urusi na Ukraine vinatamatisha utawala wa Umoja wa Ulaya. Vita vya Urusi na Ukraine vitaondoka na watu wengi sana mpaka hivi vinavyoongea. Kuna kama hivi vinavyoongea ni kwamba Umoja wa Ulaya uchumi unakufa na Marekani pia anayumba, dunia inayumba. Kwa hiyo vita vya Urusi na Ukraine vimetufundisha mengi sana, vinatamatisha utawala wa Umoja wa Ulaya hapa duniani, kwa sababu wameitafuta wenyewe, wamelikoroga, lazima walinywe. Wasema mwana kulitafuta mwana kulipata. Yangu ni hayo tu, yangu ni hayo. Ulikuwa nami Mpoki Buya Kamina Mwandagasha.
Asante sana wana IBM Channel, asante sana Isa Besni Mwakilembe, historia ya dunia, baba ya kivita na wana ukuu wa Mwafrika.